Katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na tushangilie na kuufurahia wokovu wetu. Ndugu zangu, tunamlilia Lucy. Kila mmoja ana chozi kwa msiba huu, lakini siri ya chozi letu anaijua Mwenyezi Mungu. Hebu tuimbe juu ya siri ya chozi letu. Kuna wimbo siri ya chozi langu tulifanya zoezi jana. Chozi langu, e Bwana waijua, siri ya chozi langu, e Bwana waijua, ya chozi langu, e waijua, siri ya chozi langu, wewe waijua. Ndugu zangu, siri ya huzuni yetu, siri ya kulia kwetu, sio jinsi tunavyoonana, lakini maandiko matakatifu tuliyoyasikia yote matatu yanatukumbusha kwamba siri ya huzuni yetu, siri ya kilio chetu, siri ya chozi letu ni furaha kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu ameshayaweka tayari mbele yetu. Katika somo la kwanza, Mwenyezi Mungu anatuambia atafanya karamu, karamu iliyo nzuri, karamu iliyo kubwa. Na karamu hiyo anaalikwa kila mmoja wetu pamoja na dada yetu Lucy. Lakini katika somo la pili, waraka ule wa Mtume Paulo kwa Warumi, kwamba hakuna mtu aishie kwa ajili yake, tuwe hai au tuwe tumekufa, kama dada yetu Lucy, tunaishi katika Bwana na tunakufa katika Bwana. Lakini pia katika Injili Kristo anasisitiza kwamba Hatompoteza hata mmoja wetu. Hiyo ni huruma ya Mwenyezi Mungu kwa kila mmoja wetu. Na ndio sababu ya hitimisho la somo la kwanza, huyu ndiye Mungu wetu. Tunahitaji Mungu mwenye huruma. Tunahitaji Mungu yule tuliyemngoja. Maisha yetu ni subilisho la huruma ya Mwenyezi Mungu, ambayo jinsi tunavyoishi hatuioni. Na ndio maana wengine tunaishi kiholela holela. Lakini inapofikia mwaliko huu wa kurudi kwa Muumba, ndipo inapofunuka siri kubwa ya mahangaiko yetu, ya huzuni yetu, ya magonjwa yetu, ya njaa zetu, ya chozi letu, kwamba Mwenyezi Mungu anatupokea katika huruma yake. Kwa hivyo kinachofanyika sasa, tunathibitisha huruma ya Mwenyezi Mungu. Huyu ndiye Mungu wetu. Huyu ndiye Mungu tuliyemngojea. Tushangilie na kufurahia wokovu wake. Nami nawaalika, kama hayo ni sawa, tushangilie na kufurahia wokovu wake. Ndugu zangu, Lucy ni nani? Kuna wimbo ambao anaimba Mama Bikira Maria, lakini kuna wimbo tunaimba, mimi ni nani na nyumba yangu ni nani, hata umenileta mpaka hapa nikutumikie. Mimi ni nani na Lucy ni nani? Nini maana ya maneno mimi ni nani? Kwamba mimi ni mdogo, mimi ni mdhambi, mimi sijulikani, lakini kwa nini Mwenyezi Mungu unistahilishe hivi? Hata Mama Bikira Maria katika ule wimbo Magnificat anaona jinsi Mwenyezi Mungu alivyomuinua. Yeye ni mdogo asiyejulikana, asiye na umaarufu, ni muhitaji, lakini Mwenyezi Mungu ameangalia unyenyekevu wa Mama Bikira Maria akamuinua. Na hivi leo hii Lucy ni nani katika ulimwengu huu? Kipindi cha ugonjwa wake mpaka kifo chake kinatosha kabisa kueleza Lucy ni nani. Kipindi hicho tu, ana miaka zaidi ya 60, lakini kipindi hicho cha tangu mwaka jana mwezi wa 8 mpaka leo hii tunapomwaga inatosha kueleza kuwa huyu Lucy ni nani, ambaye alionekana mtu wa kawaida na wengine mlimdharau akiwa anafanya usafi kuzunguka kanisa.
Na hata wengine ambao pengine mlikuwa mkimuona akifanya usafi hapa, lakini hata kuona picha yake huwezi kukumbuka kwamba ni nani, kwa sababu alionekana mtu wa kawaida, zaidi sana mtu wa kudharaulika. Lakini huruma ya Mwenyezi Mungu kwa dada Lucy huyu tunayemwaga, wengine pamoja na umaarufu wenu, pamoja na kujulikana kwenu, pamoja na elimu yenu, hamtafikia heshima ya muonekano kwa macho anayoipata huyu dada Lucy leo. Hamtafikia. Na amenikumbusha Father Matumaini jana, wakati tunasema tutaleta mwili wake hapa, tutakesha hapa kanisa kuu, lakini tukasema asubuhi kuna utaratibu wa misa za kawaida. Akasema hapana, baada ya mkesha tutaenda kuhifadhi mwili wake pale kwa moyo mtakatifu wa Yesu. Sasa Matumaini Father akasema wengi hamtopata bahati hiyo ya miili yenu kukesha kanisa kuu, hamtapata. Na umaarufu wenu ni baraka, ni neema ya pekee kutambua huruma ya Mwenyezi Mungu, hasa kwa wale tunaowadharau, hasa kwa wale tunaowaona ni watu wa kuwapita, wa kuwapa kisogo. Lucy alipoanza changamoto za afya na mwaka jana alipogundulika kwamba ana saratani, mimi nilichoshtushwa kwanza ni kuona kwenye kundi la wanakwaya wenzake wakichangishana kwa ajili ya matibabu ya Lucy. Alikuwa anatakiwa kila wiki kuchoma sindano ya shilingi 460,000. Wanakwaya walichangishana. Baadaye nikaongea na dada Lucy, nikamuuliza, haya matibabu utayamudu vipi? Akasema, sina mtu wa kunisaidia. Nikamwambia, unadhani ni nani tunaweza kumfikia kwa ajili yako awe karibu na wewe? Hakuwa na jibu. Wanakwaya na wafanyakazi wenzake wakawa ndio baba, ndio mama, ndio dada, ndio kaka, ndio shangazi, ndio mjomba. Tukakaa wanakwaya tukasema, tunamsaidiaje Lucy katika matibabu yake? Tukakaa wafanyakazi wenzake tukasema, Unamsaidiaje Lucy? Tangu alipoanza changamoto za afya, hata kama hakuonekana hapa, Lucy alishahamia kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu. Na ndio maana kutoka hospitali Muhimbili alipofariki, tulileta maiti yake nyumbani ambapo ni hapa. Kwa nini imekuwa hivyo? Lucy, kwa nafasi ya wanakwaya na wafanyakazi wa kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu, walihakikisha anapata chakula kwa kadiri ya maelekezo ya daktari. Walihakikisha Lucy ana mtu wa kumwangalia kwa karibu wakati wote. Walihakikisha Lucy anapata faraja anayohitaji. Lucy hakukosa matibabu aliyotakiwa kupata kwa maelekezo ya daktari. Wanakwaya na wafanyakazi wenzake kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu daima walikuwa faraja kwake, walimtembelea. Lucy amewafundisha wanakwaya wenzake na wafanyakazi wa Mtakatifu Yosefu kuwa watu wa upendo. Lucy amewafundisha wanakwaya wenzake na wafanyakazi wenzake wa St. Joseph kuto kumdharau mtu yeyote. Dada Lucy, kwenu wanakwaya na wafanyakazi ni sababu ya huruma ya Mungu kwenu, ni sababu ya wokovu wenu, kwa sababu amewafundisha kuwa wema, amewafundisha kujikatalia, amewafundisha kupendana. Siku moja saa 5 au saa 6 usiku wanakuja wafanyakazi wenzake, mwingine anaishi kule Mkuranga ambaye ni katekista. Naelewa mida hiyo ni mida saa 5 saa 6, alafu ana mke saa 5 saa 6 ana mume, umeelewa? Wanakuja kunigongea hapa, Lucy ametupigia simu, amezidiwa. Wanakwaya na wafanyakazi wenzake, Lucy aliona ndiyo kimbilio lake. Nikawaambia sasa inakuwaje? Wakasema wengine wameshatangulia kumchukua, wameenda naye hospitali, wanaweza wakampeleka pale Ocean Road Hospital.
Wakakaa pale tangu asubuhi mpaka usiku saa 4 hajapata matibabu. Walikuwa wanaondoka pale hata saa 7 usiku. Ninyi wafanyakazi wa St. Joseph, ninyi wanakwaya, Lucy mmemchukua ni mtoto wenu na mmemtunza na kumlea kama mtoto wenu. Mmejitolea kila mmoja kwa namna yake. Ndugu zangu, Lucy amefanya sisi wa St. Joseph kujisikia tupo tayari mbinguni kwa yale maisha ya upendo, ya kufuatilia Lucy anaendeleaje, Lucy anahitaji nini. Na kama tunaonja upendo huo hapa St. Joseph, tunamuomba Mungu asituchukue mapema, atuache kwanza. Kwa sababu kama kwenda mbinguni ni kufurahi na Mwenyezi Mungu, sisi tayari tunafurahi na Mwenyezi Mungu. Lakini hili ni jibu kwamba mbingu haipo tunapoitafuta, mbingu ipo tulipo. Na Lucy ametusaidia sisi kutambua mbingu ilipo. Kwenu wanafamilia, kwenu wana umoja mbalimbali, kwenu wafanyakazi katika taasisi mbalimbali, mjaliwe kuchukua somo hili na kuliishi. Nanyi wana St. Joseph, litunzeni somo hili katika mioyo yenu. Maisha ya ulimwengu huu yana mahangaiko na sadaka kubwa, lakini tunapaswa kufurahi kwa sababu aliyomtendea Lucy ndiyo hayo Mwenyezi Mungu ameyaweka kumtendea kila mmoja wetu. Lucy amekuwa mwanakwaya kwa muda mrefu hapa St. Joseph na alianza sehemu nyingine. Kwaya kwake ilikuwa ni maisha yake, kuimba kwaya. Na kuna wakati alikuwa haombi ruhusa, ila anakwambia sasa, Lucy anakwambia naenda kwenye mazoezi ya kwaya. Anakwambia naenda. Sasa mkatalie na we padri. Lucy alikuwa ni mwana michezo. Nimesema kwaya, hapo kuna kitenge wameweka cha wanakwaya. Lucy amebatizwa na kumpenda Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunaona ishara ya msalaba. Lakini Lucy alikuwa ni mwanamichezo. Alikuwa ni shabiki. Father Mosha anatumia neno kindakindaki wa Yanga, na huyu mwenyewe kindakinduki wa Yanga. Kwa hivi Mosha Father aliposikia kwamba kutakuwa na jezi ya Yanga juu ya jeneza la dada Lucy, alichangamka mara nne. Nikombe dada Esther uje uweke vizuri mkono wa hiyo jezi ya Yanga, hii ya upande wa huko. Hao ndio wale wale, wala hatuna wivu. Ndugu zangu, hicho kimemuunganisha Lucy na watu.
Kimempatia marafiki, kimempatia furaha, kimempatia kujulikana yeye asiyejulikana, kupokeleka yeye asiyepokeleka. Lucy linapokuja suala la Yanga yake, kwa mnaomfahamu Yanga yake, akija hapo wakati mwingine anamwambia sasa hapa hutakiwi kuongea habari za Yanga mazingira haya. Ananiangalia na aniogopi, najibu analo. Naambia lakini unajua ni mwajiri wako. Akanambia sasa kama ukiwa mwajiri wangu, kwani Yanga yangu na uajiri wako wapi na wapi? Huyo Lucy. Na ndiyo maana tuna mwenzi. Ilikuwa ni furaha yake. Baadaye na wewe utapata nafasi ya kuongea hayo mambo yenu ya Yanga, siongei zaidi, lakini nahitimisha. Lucy ajalie kuwa sababu ya wokovu wetu. Tumsifu Yesu Kristo.